Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. La kwanza ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatuendelei kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Rais William Ruto alipokuwa na ziara katika kaunti ile ya Isiolo, aliweza kushuhudia makelele, aibu kutanda na kuchacha mbele yake kwa sababu za siasa. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kule? Ninaenda kufahamisha moja kwa moja. Lakini naomba kushukuru wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tuna heshima kubwa, ninaomba ikiwa unatazama utupe a like, ukipenda a thumbs up katika channel yetu ya Omokenya TV. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu kaweze kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tuendelee pamoja. Rais William Ruto alianzisha ziara ya kufungua miradi ya maendeleo katika kaunti ile ya Isiolo. Sasa siku ya leo alishuhudia makelele mbele yake. Ni kipi hiki ambacho kilifanyika? Seneta wa kaunti ya Isiolo, Fatuma Dullo, aliweza kukabidhiwa kipaza sauti na rais ili kuhutubia wananchi waliokuwa katika eneo lile. Aliposimama, aibu iliweza kutanda mbele ya rais wakati makelele yalianza kuchacha kutoka kwa wananchi, huku wakiimba nyimbo za kusema kwamba Dullo must go, Dullo must go. Yaani kwa Kiswahili, Dullo lazima aende, Dullo lazima aende. Lakini wakati wananchi walianzisha makelele, ni ishara tosha kwamba seneta huyu hakubaliki katika eneo lile, huku rais yeye akijua kwamba viongozi aliokuwa nao ni viongozi ambao kwa ground wanapendwa. I want to put this into perspective. Makelele haya yanamaanisha nini haswa katika njia ya kiuchanganuzi wa siasa? Point number 1. Wananchi wamechoka na siasa ambazo hazina maendeleo. Wakati viongozi hutafuta kura, hutafuta uungwaji mkono baada ya kila miaka 5 wakati uchaguzi unaandaliwa na kufanywa humu nchini, huwa wanatoa ahadi zile ambazo wanaenda kuzitimiza. Lakini inafika mahali baada ya kiongozi kuchaguliwa, hafanyi maendeleo, yeye tu ni kuzungumza, hafanyi maendeleo, na watu wanataka kushuhudia maendeleo na kutimiza ahadi zile ambazo ulizotoa wakati wa kampeni. Na Rais William Ruto, hii si mara ya kwanza ameshuhudia makelele aina hii wakati anatembea na viongozi wake. Ikumbuke kuwa kwa majuma mawili yaliyopita, gavana wa kaunti ya Vihiga, unakumbuka ya kwamba rais alikuwa na ziara kule ya siku 5 katika eneo la magharibi mwa Kenya, wakati alimkabidhi kipaza sauti gavana wa kaunti hiyo Wilber Ottichilo, naye aliweza kupigiwa makelele. Lakini wakati tulienda kufanya uchunguzi, kuna vibanda vya wanabiashara viliweza kung'olewa kabla ya rais kufika eneo lile, jambo ambalo liliweza kuibua maswali na kupigiwa makelele, ikabidi gavana aachane kuzungumza ama kuwahutubia wananchi katika kaunti ile ya Vihiga. Ikumbukwe kwamba Disemba mwaka jana, wakati Rais Ruto alipokuwa katika kaunti ile, Ya Bomet, gavana wa kaunti ya Bomet, Barng'ok, alipokabidhiwa kipaza sauti na rais azungumze, watu wakapiga makelele. Kwa hivyo rais anaendelea kushuhudia makelele na aibu kwa viongozi wale ambao anatembea nao. Point number 2. Penye imefika wananchi wamerefuka. Siasa za udanganyifu hazina nafasi katika taifa letu la Kenya. Najua nakumbuka vizuri wakati wa kampeni hapa na pale, rais mwenyewe kuna matamshi alikuwa anayatumia huku akisema ya kwamba wajinga waliisha Kenya, hakuna yule ambaye anadanganywa. And we have seen this coming to pass. Tumeona hili likiendelea kutendeka kwa sababu hakuna Mkenya anaonekana kuwa mjinga, kudanganywa na viongozi, kudanganywa na wanasiasa kila wakati. Ni ishara tosha penye tumefika. Ikiwa wewe ni kiongozi, ikiwa unataka kupendwa, ikiwa unataka kuchaguliwa, ikiwa unataka kuheshimiwa, tenda mema kulingana na vile wananchi wanataka. Najua wananchi wa Kenya sio hela wanataka, kile ambacho wanataka ni maendeleo. Kama ni mradi wa maji, watu watosheke na maji. Kama ni mradi wa stima, unganisha stima hapa na pale. Kama ni ukarabati wa barabara, hivyo hivyo. Kama ni kutengeneza sheria ya kufavor wananchi, ni hivyo hivyo. Hayo yote ukizingatia, hakuna yule ambaye atakupigia makelele na kukukosea heshima kama kiongozi, kama mwanasiasa. Kumaanisha penye tumefika, tunastahili kubadilisha mienendo ya uongozi ikiwa tu tunataka heshima sisi kwa sisi kama viongozi ama kama wanasiasa. Hii ni ishara tosha kwamba huenda baadhi ya viongozi ambao wanatembea na rais kuna makosa fulani ambayo wamekuwa wakifanya yanastahili kurekebishwa. Hii ni aibu mbele ya rais mwenyewe. Na unajua sasa wananchi wanasubiri tu, wanasubiria kiongozi ikifika wakati anahutubia na rais akiwa, wanajeshi wako, maafisa wa polisi, usalama hapa na pale wako, halafu unapigiwa makelele. Wewe sasa ni kiongozi wa aina gani unapopigiwa makelele? Watu wamechacha, wamejaa kila mahali. Hii ni ishara tosha siasa za Kenya zimechukua mkondo mwingine tofauti, na tunastahili kurekebisha na tunastahili kufanya kulingana na vile wananchi wanataka. Sijui sasa rais mwenyewe penye yuko anafikiria kivipi, kwa sababu viongozi anaotembea nao wanapigiwa makelele. Ama ni ishara ingine hatutaki uongozi. You never know. What is maybe your take? Kulingana na wewe, maoni yako ni yapi wakati viongozi ambao wanatembea na rais wanapigiwa makelele? Utatuandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia maoni moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupia a like ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi wale ambao bado hawajapata hii link. Tukutane in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen. Be blessed by our own Supreme Being who lives in heaven. Bye bye for now.